Mtazamaji, Ringtone alifukuzwa. Jamaa yetu sasa mtazamaji amejam. Itakuwaje kizungu imeishi kunikataa alafu sasa watu wameanza kunikataa? Ai, hapana. Alitokwa na wazimu shasha. Fasta fasta akapiga mawasiliano basi kwa bodyguard wake, nani huyo? Sylvester Stallone, ukipenda basi jina la sinema John Rambo shasha. Apoko akamwambia Rambo, sikiza na usikize vizuri zaidi, nataka basi uweze kutuma mabodyguard wote ama basi uweze kutuma masoja wote na wakuje na silaha zote mpaka basi ma SPMG WC ama ukipenda special purpose machine gun with a semi karabishta halala yaye Aisha, itabidi basi uweze kuchunga Irish Noise. Mwanzo mtazamaji, Ringtone ametisha bodyguard, lakini punde si punde shasha Aisha, DJ Mo aliamua kumkuta jamaa wetu Babarai. Ai, itabidi umeacha madharau Babarai, hauwezi ukadharau bibi yangu. Na kwa hivyo kukachomoka kitanzi baina ya Ringtone Apoko na DJ Mo. Picha letu Ring Mo ikiwapa bishoni kwenye kipindi cha Lala Salama. Twende shasha. Jamaa wetu anachukua maposition Ringtone. Asante sana vile vile DJ Mo yuko fiti. Twende bado. Ai, DJ Mo sasa mtazamaji alianza kumtishia. Wewe ni vile wananishika eh? Wewe Babarai eh? Ni vile wananishika, otherwise mimi ningekuandaria eh? Kidogo hivi Rambo mtazamaji alifika kuona huu upuzi, Rambo akachomoka. Maskini wa Mungu Ringtone atafanya nini wala atatenda nini? Basi na hili dicho kwa jina la DJ Mo ni highly trained special commando shasha. Ringtone aliamua mtazamaji kwenda manyumbani akaweze basi kukula. Mwanzo inakuanga ni ngumu aweze kupigana basi hakiwa anahisi njaa, na kwa hivyo jamaa yetu akaamua kuchomoka. DJ Mo, we umeponea bala Apoko shasha akaweza kutambaruka. Hiyo mtazamaji ni kumaanisha kwamba huenda basi kukaweza kuchomoka sehemu ya pili ya Mkimenda part 2 ya sinema yetu hapo Komo shasha, na ikiweza kuchomoka mimi nitaweza kukuandalia, lakini kwa sasa nami nikicheki Apoko Mo ni mwisho mwisho.